من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويظهر الجهل ويفشو الزنا ويشرب الخمر. رواه البخاري ومسلم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad, kipenzi wetu, kipenzi wa umma huu, ummat Muhammad kwa jumla, yeye ni kipenzi wa umma huu wa mwisho, Muislamu na asokuwa Muislamu, wote hao ni ummati Muhammad. Leo tukiwemo katika Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa Safar mfunguo 5, tukiwemo katika tarehe 1 Agosti. Mada yetu, kumbusho letu la leo ambalo Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie sisi ambao tutazungumza na ambao wanasikia kuyasikia na kuyabeba na kuyatumia sote kwa jumla, tuwe wenye kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyabeba, kuyahifadhi na kuyatumia katika uhai wetu wa duniani, ili katika maisha haya tuishi kwa hali nzuri, tufe kwa hali nzuri, Mwenyezi Mungu akatuweke mahala pazuri, atufufue kwa hali nzuri. Mada yetu ni ma huwa sanamu alladhi yu'badu fi hadha zamanina alhadiri. Ma huwa sanamu alladhi, ni yupi sanamu ambaye yu'badu, anaabudiwa, fi hadha azamanina, katika zama zetu hizi, alhadiri, tulizo nazo, zama hizi za sasa. Zama za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kulikuwa kukiabudiwa masanamu, kwa sababu walikuwa hawaelewi ni nini wanachokifanya. Makureshi wa Maka walikuwa hawaelewi, hawana elimu, wanao ujinga katika mioyo zao, wanao ujinga katika fikra zao, wanao ujinga katika miji yao, wanao ujinga katika majumba yao, wanao ujinga katika miji yao na mitaa yao na mazingira yao. Hawamjui Mwenyezi Mungu, ndio maana wakawa wanaabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akitoka Madina Kuiftahi Makka, ukiwemo kuiftahi Makka ilikuwa ni mwaka wa 5862 miladi. Kuiftahi Makka ulikuwa ni mwaka wa 5862, 5862. Alipofika Mtume katika kuiftahi Maka, alipofika katika mji wa Maka, hapo tayari Mtume ashagura Madina kitambo. Alipokuja kwenye Alkaba kuiftahi Maka, alikuta aliona kando kando ya Alkaba misanamu 360 ikiabudiwa na Makureshi. Ni wengi, kina Lata, Hubal, Manat, Al-Uzza, Taghut, Dhushara, Wuddun, Audhun. Haya ni masanamu na mengineo ni mengi, lakini tumenukuu haya. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja kuifutahi Maka, aliona hiyo misanamu na mingine yote ambayo ilikuwa masanamu 360 Makoreshi wa Maka wakiabudu kana kuwa ni Mungu wao. Walikuwa wakiabudu masanamu hayo. Kuna Mungu wa mvua hapo, kuna Mungu wa maradhi hapo, kuna Mungu wa uzima hapo, kuna Mungu wa kuomba haja, ukitaka riziki. Hata Saidina Omar aliposilimu alikuwa na kiungu chake cha tende amekitengeza, akiweko safari, akisikia njaa anakitaka kimpe riziki, kikiwa hakitaharuki, yani hakimjibu kitu, hakuna sojua sanamu haliongei, halitembei, halitoi sauti, ni kama gogo, ni gogo hasa, ni gogo hasa, ni gogo hasa. Sanamu hizo, sanamu ni gogo. Akikataa, akimwambia nasikia njaa, yule sanamu ikiwa hamjibu, anamngoa mkono, anautafuna, anamngoa mkono wa pili, anautafuna mpaka anammaliza. Hapo ni kabla ya Islamu, kabla alislami, kabla Saidina Omar hajasilimu. Huo ulikuwa ni ujinga wa ukafiri, huo ulikuwa ni ujinga wa ukafiri. Walikuwa hawautambui Uislamu, hawajauelewa Uislamu, hawajaufahamu Uislamu, hawaujui Uislamu. Mtume alipotoka Madina kurudi kwao katika nchi ya Maka, kuftahi Maka, aliona msanamu hiyo 360 ndani kando kando ya Alkaaba. Mtume akaivunja. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaivunja, akayavunja masanamu yale moja baada ya jingine, sanamu moja baada ya jingine, aliyavunja vunja masanamu, na huku akiwaeleza kuwa haya ni magogo, haya ni midoli, haya la yusminu wala yughni min jui, haya hayana msaada wowote.
Hamuoni hayazungumzi, hamuoni hayawezi saidia kitu, hamuoni hayawezi kwenda kama tunavyokwenda sisi binadamu. Alikuwa akitoa dalili huku Mtume sallallahu alayhi wasallama akiyavunja masanamu yale, huku Makureshi wakiona mambo yale, kuwajuza kuwa haya ni masanamu, la tadhuru, hadhihi hiya alasnamu la tadhuru wala tanfau, haya ni masanamu hayadhuru wala hayanufaishi. Hiyo ndio hali ilivyokuwa katika fathu Maka, Mtume akija kifutahi Maka mwaka wa 5862 miladi. Tunazungumzia kwa nini tumeelezea masanamu. Sanamu ya leo aliobakia duniani baada ya kuwa watu Uislamu wanaujua, tena Uislamu wanaujua hata wasiokuwa Waislamu wanaujua Uislamu sahihi, hata wasiokuwa Waislamu wanaujua Uislamu, tena hata wengine wanaujua Uislamu kuliko hata yule alio ndani ya Uislamu. Kuna Wakristo ambao wanaujua Uislamu kindakindaki kumshinda hata yule ambaye amezawa ndani ya Uislamu. Kuna Wakristo wenye kujua Uislamu hivi sasa hata kumshinda yule Muislamu ambaye amezaliwa ndani ya Uislamu, baba, babu, baba, mama, watu wote ni Waislamu, amemshinda huyu. Wako hivi sasa, wako tena, sikujua tu ati Qur'ani ni sura 114. Sikujua hivyo, anaujua tafsiri ya Qur'ani kuanzia Suratul Nas, Suratul Fatiha, Nas mpaka Suratul Baqara. Tena ajua asbabu nuzuli likulli sura wa likulli aya. Tena anajua tarehe kabla mtume hajakuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye ajua kuelezea mpaka dakika ya mwisho, mpaka wale watu waliompinga mtume ndani ya Maka, mpaka wale watu waliosababisha mtume kumtoa ndani ya Maka kwenda Madina. Huyo atakwambia nasaba yake ni Peter, ni Omondi, ni Kamau, mpaka majina yake yote, hakuna jina hata moja la Uislamu, lakini aujua Uislamu kuliko wewe na mimi. Kizalio ndani ya Uislamu wako Wakristo hao, usifanye mchezo. Anaweza kukwambia Uislamu akakugeuzia mpaka wewe ukaritadi, akatumia aya na hadithi na akakufanya wewe ukaritadi, akakufasiria urongo urongo, akakugeuza kimantiki mpaka kwa kubali haya zungumzao ni ya ukweli, yeye ukamwamini na ukamfuata. Maana yake amekutolea aya, amekutolea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakutolea maneno ya mitume waliopita, akakuzungumzia Taurati, Injili, Zaburi. Sasa unaweza muamini kwa sababu hazungumzi na mdomo wake, hazungumzi na dalili, wala unususun, ana yeye nasi za Qur'ani, ana yeye nasi za Injili, ana yeye nususi za Taurati, ana yeye nususi za Zaburi, zote anazo. Wako Wakristo hao mpaka leo wako, ambao kwenye machezo hawataki kusoma Uislamu, ni Uislamu wenyewe. Ambao kwenye machezo hawataki kusoma Uislamu ni Uislamu wenyewe, lakini wasiokuwa Waislamu wanausoma Uislamu usiku, mchana, jioni, kila wakati wanaosoma, tena wakiuchambua. Mada yetu ilikuwa ni yupi sanamu sasa hivi katika ulimwengu wa leo Zama za leo anayeabudiwa ni yupi? Sanamu ambaye katika zama za leo watu wanamwabudu? Sanamu ambaye sahii wanamwabudu watu mpaka Qur'ani haisomwi, mpaka madarisi shule zikifungwa, watu fikira zao za kwenda kwa nyanya na babu aliyekufa zamani kwenda kumzuru. Sikuli zikiwa wazi hawaendi kuzuru babu wala nyanya wala tamata. Huyo sanamu anayeabudiwa ni yupi? As-sanamu huwa al-akademia. Al-akademia fahiya as-sanamu alladhi tu'badu fi hadhihi az-zaman. Zile skuli ambazo watoto wetu wenda kusoma, huyo ndo sanamu ambaye anaabudiwa sasa. Hizo skuli ambazo watu wenda kusoma sasa, huyo ndo sanamu aliobaki peke yake, ndo sanamu aliyobaki peke yake watu kumwabudu. Fikra za Waislamu tangu walivyojua skuli yafaa kusomwa, mawazo yao, akili zao, maisha yao, mavazi yao, vyakula vyao, kila kitu chao wamekiambatisha huko, kila kitu chao wamekiambatisha huko. Sukuli ikiwa bado siku 3 au wiki kufungwa, mzazi kwa nyumba apanga rihla, yule sanamu tayari ashatiwa nyororo, hayuko na akana atakuwa ashafungwa na yeye mama ama yule baba hana kwa kwenda kutembea Nairobi ama Amu ama Hola ama wapi na wapi, basi mtoto atakuwa na tuition kwa lugha ya leo, tuition, ende tuition mpaka shule kufunguliwa, huyo sanamu kufunguliwa nyororo. Mtoto hakuna hata siku ameenda kumsoma kumjua Mola wake, ameenda kusoma kujua dini yake, ameenda chuoni kusoma kujua sala, ameenda kusoma kujua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wake wa haki. Mpaka ule muda wake wa utoto, mtoto kama yule unapita, anakuwa machua, stage ya adolescence anaipita, kwa sababu mtoto akipita miaka 20 stage ya adolescence ameipita. Akipita miaka 20 ujue aelekea kwenye utu uzima. Kwa sasa, zamani mtu akifika miaka 70, 80 ndo ameanza utoto, elewa. Zamani mtu akifika miaka 70 ndo ameanza kuwa matured, kwa lugha ya Kizungu ameanza kuwa matured, 70 kwenda juu, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wakiishi miaka 300, miaka 200, miaka 500, miaka 1000, miaka kaumu Adi, kaumu Thamudu, tena si ziperea perea kama sisi, si zidogo zidogo, pua iko hapo hapo, sikio liko hapo hapo, sisi ndio tulivyo, kimo kidogo hii, hata upepo ukipiga unakuvurumisha kuangusha. Watu wa sasa hata afia hatuna. Ukitaka kujua watu wa sasa hawana afia, ngoja Ramadhani iingie wewe. Akifika saa 6, hata saa 6 ni mbali, akifika saa 5 za mchana, basi wapelekwa na upepo. Ukimuuliza mbona wana upepo, tumbo halina kitu. Oh, tumbo halina kitu, liko empty. Ndio maana yeye apelekwa na upepo. Afia hana, nguvu hana. Hao ndio kaumu wa leo.
Sasa ikiwa tuko namna hiyo sisi, ikiwa wale waliopita walikuwa wakijenga manyumba majabali kutumia mikono yao, walikuwa wakipasua mlima wakiufanya pango, walikuwa mtu mmoja ana nguvu za watu wa leo 100 na mtu wa zamani mmoja alikuwa na nguvu za watu wa kileo 100 na Karun zile funguo zake akiziwekelea chini tiati, akinena haya, kila mmoja achukue zile funguo. Mkija watu 50 katika kaumu hawa, sasa sisi wa leo hatuwezi kuzinua funguo zile. Sisi wa leo, watu wa leo sisi, funguo za Karun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, alikuwa Karuni ni katika kaumu wa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Funguo zake tu peke yake akiziweka chini tiati, akinena haya, watu 50 katika umma huu, ziinueni zile funguo. Hatuwezi kuziinua. Tuna afya gani? Tuna afya gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Maka alipata watu wa kumuunga na kumsaidia na kutembea naye katika dawa na kumtetea. Yote ni nini? Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Wanamtetea kipate kuwa kilima cha Mwenyezi Mungu kiko juu, hakikanyagwi, hakidharauliwi. Kilima cha Mungu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakichoka, wakati amepata usingizi anajipiga calculation, yeye mwenyewe anapiga calculation kuanzia asubuhi alfajiri, amesilimisha watu wangapi, ameenda kutolea dawa watu wangapi ili wamwelewe Mungu ni nani. Hao kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Omar, kina Sayyidina Uthmani, kina Sayyidina Ali na wengine, kina Sayyidina Abbas, Abdullah bin Mas'ud, wote masahaba wa Mtume. Wengine nasema ni 121,000, lakini masahaba muhajirina na maanswari wote walikuwa zaidi ya 100,000, walikuwa zaidi ya 100,000. Wote walikuwa wakitaka Mtume aishi katika hali ya kutokuwa na hofu, wakijua kwamba huyu hakuwa na ndugu kuumeni, hakuwa na ndugu kushotoni, yaani upande wa mama na upande wa baba. Hakuwa na mtu ambaye alikimtetea katika dawa yake. Mtu anamtetea ni ami yake, babu yake. Hawa walikufa, ujue, hawa walikufa, walimtetea huko mwanzo mwanzo. Walipokufa, nani alimtetea Mtume? Ni hawa waliosilimu. Hawa walimtetea Mtume, babu ya Mtume alimtetea Mtume kabla ya Mtume yeye hajaitwa Rasulullah. Babu ya Mtume amemtetea Mtume kabla ya Mtume hajaitwa Rasulullah. Fahamu, akifahamu huyu ni Rasulullah. Watu wa zamani na ukafiri wao walikuwa wakifahamu kwamba hili ni la sawa, hili si la sawa.
Si la sawa, hili ni haki, hili si haki. Walikuwa wakifanya ile inadi yao kuupinga Uislamu, wakijua twapinga jambo la kweli, twapinga jambo la haki. Makafiri wa zamani, makafiri wa kileo, basi wengi hawajui ni nini wanapinga. Hata hiyo yao wanaokwenda kuiabudu hawaijui. Makafiri wa kileo hata ile yao wanakwenda kukufuru kule hawajui ni nini wanakufanya. Kama huamini, tembelea katika mahekalu, vaa suti, usivae kanzu, vaa suti, nyoa vizuri, nenda jeke na wewe pale ndani. Wakianza haleluya haleluya, haupo, lakini pretending that utajua haya aliyozungumzao ni ukweli. Wewe usikufuru Mungu, wewe ukifika tu piga tu makofi, pam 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 pam. Wakipiga nawe piga, wakiruka nawe ruka ruka ruka. Wataka kujua ni nini pale ndani wanafanya, kisha uliza asila, kwa nini ni hivi si hivi? Wakikusoma siku ya kwanza, siku ya pili, wakikufahamu watakufukuza. Wakikufahamu kwamba wewe sio wao wale, si kampuni ile yao, si miongoni mwao, watakufukuza. Kwa sababu kule ndani ya Ukristo ukiuliza swala utaambiwa ishindwe katika jina la Yesu, umepagawa wewe. Yaani wewe umepagawa kwa sababu unauliza swala ambalo yule pasta litamsukasuka. Ile swala lako ambalo uliza ni zito, pasta litamtingisha. Ndio maana akwambia ishindwe, atakushika kitu akwambie ishindwe. Wewe umepagawa, una jini, una jini makata, una jini makata. Yaani akupoteza, yaani Waswahili akwambia yakupoteza maboya, ukupotezea maboya ili hata ile question lako usipate kuuliza. Ndio maana kushika kitu akwambie una jini makata, ishindwe katika jina la Babu na Roho Mtakatifu. Sasa ukiambiwa hivyo moja kwa moja swala lako litakuwa limepotea. Mawazo yako ya kuuliza masala magumu magumu yenye kumtatiza, yenye kumchegesha yule pasta na kumvuruga pasta, itakuwa moja kwa moja pasta amekutoa timing. Pasta amekutoa timing. Wale wakienda college wanasomeshwa namna ya kuapproach urongo, namna ya kuapproaching urongo kwa ndani wao. Wengine hawasomeshi. Wengine wafungua TV wakiangalia Germany, America, China wana approach vipi makanisa yao, ndio maana wanaiga. Wengi pia saizi wanataka fulusi, taka pesa, money. Huenda Nigeria wakachukua mafuta, wakachukua uchawi, wakachukua, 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 ili kabla ya mwaka awe ana ghorofa 10, kabla ya mwaka awe ana gari zaidi ya 50. Ndio kamwona Pastor Ezekiel hata Idi ya Adha alitoa mbuzi na kondoo akapa Waislamu wachinje bila shi. Hii Idi ya juzi alitoa kondoo na mbuzi kwa Waislamu wachinje mitaani, na kweli wakachinja watu wakala. Hata akiulizwa hana sababu yote, hapana, anatoa kafara ya yale majini yake na ule uchawi wake na yale mambo yake mazingongo yake, ili yawe very good, yawe excellent. Na akiwapa Waislamu wakichinja wakila, kazi yake inakuwa kabuli, kazi yake inakuwa mzuri, kufuru yake inakuwa nzuri. Yaani sasa ukitaka uwe tajiri, ukitaka ufanikiwe katika dunia yako peke yake, jaribu kumkufuru Mungu. Mungu akiudhika tu tayari wewe ushakuwa bilionea. Hata si bilionea, unakuwa trilionea. Baada hapo hakuna hesabu nyingine.
Ni M B mbele ni T. Ukiwa trillionaire sasa wewe pesa kama uchafu, kama zile nyasi, kama changarawe pesa zako. Sasa waweza kumkanyaga utakaye, kumtengeza utakaye, kumnunua utakaye, kumuuza utakaye, kufanya utakacho. Na watu wote sasa wanataka kila mtu awe rich. Ndio kaona nchi ya Kenya imekuwa ni nchi fukara kwa sababu wa rais wenu, rais wetu ni mlafi kushinda roho yake. Rais wa Kenya ni mlafi kushinda roho yake, ni mlafi kushinda roho yake huyu. Rudisha nyuma akili yako, zama za Moi, njoo zama za Rais Kibaki, njoo zama za Rais Uhuru, njoo zama za rais huyu. Ziko tofauti baina ya mashariki na magharibi, hazifanani kabisa. Unajua sababu? Ataka awafikie wale na awazidi wale kipesa. Sasa akitukua na kurundika na kuficha wa mashinani, mtakuwa mafukara, hampati hata za kula. Akificha na kurundika yeye hoko, atakuwa na yeye na wandani wake huiba ukificha. Sasa hoko yule ambaye anafanya kibarua cha kujenga, yule ambaye afanya kibarua cha kazi kwa vijana, itabidi apewe 200 basi. Akipewa 400 au 500, ile pesa ya government kule haitotosha, mpaka tuibie sisi wananchi, aongeze kwenye fuko lake huko. Ndio maana ukaona nchi ya Kenya imekuwa nchi fukara. Si nchi fukara, ni nchi tajiri, lakini kwa sababu ya matumbo ya tewa, matumbo ya ndovu, ndo nchi ikawa namna hii. Ndo sanamu ambaye sasa anaabudiwa ni skuli. Skuli ndo sanamu lilobakia pekee ambalo laabudiwa. Ndo rafa Allahu albarakata, ameondoa Mwenyezi Mungu baraka katika dunia, aninasi, kwa watu, lianna nnasa, kwa kuwa watu yaabuduna ilahan ghaira Allahi, lianna nnasa, kwa kuwa watu yaabuduna ilahan, wanamwabudu Mungu ghaira Allahi alhaqi, asokuwa Mungu wa haki, Mungu wa kweli, alladhi khalaqa samawati wal arda, yule aliumba mbingu na ardhi na kila kitu kiliomo katika dunia na akhira. Watu huyo hawamtaki tena, watu Mungu huyo hawamtaki tena. Afkaru nnas, fikra za watu sasa, wa khayaluhum, na mawazo yao, ghaibun anillahi, ziko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Ghaibun anillahi, ziko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Masahaba wa Mtume na Mtume Muhammad walikuwa wakichoka kwa ajili ya dini. Dini vipi itasimama? Vipi dini itakwenda mbele? Vipi dini watu wataijua, waisome, waielewe, waifanyie kazi? Ndio maisha yao walikuwa namna hiyo. Hawakukosa kula, hawakukosa kuvaa, hawakukosa kujienjoy, waliishi maisha mazuri kushinda haya mara milioni. Ukisoma masahaba walikuwa na kazi zao. Kuna mwingine kwa Albazaru, Alkhawasu, awa wa. Kuna mwingine alikuwa akimuuza makuti na kushona makuti na kuuza Albazaru, mwingine alikuwa akiuza bizari. Yaani kila sahaba walikuwa na mambo yao na walikuwa the rich man. Sayyidina Uthmani alikuwa ni rich, akitoa mali zake aziona hazimaliziki, mpaka amuuliza Mtume Muhammad, mbona ni kile kitoa mali zangu hazimaliziki, haziishi? Akamwambia kataa kutoa kwa ajili ya Mungu. Sayyidina Uthmani amwambia Mtume, kila nikitoa mali zangu sizioni kumalizika. Huyo ndio sahaba alioa mabinti wawili wa Mtume, mpaka Mtume akamwita Dhunnurain, nuru mbili za Mtume. Akamuoza wa kwanza akafa, akamuoza wa pili akafa. Akaambia ningekuwa na mwingine ningekupea. Akaambia nipe Fatma. Akaambia la, Fatma nimemwekea Sayyidina Ali.
Ndio wanaoendana katika maumbile yao. Wewe nimekupa wawili, Mungu amewatukua, basi ndio Mtume akamuita Dhunuraini. Huyu alikuwa the rich man. Kazi yake ilikuwa nini? Kazi ya mkono wake baba. Hakuwa akiuza bangi, hakuwa akiuza pombe, hakuwa akiuza madawa ya kulevya, hakuwa akiuza ufidhuli na miraa na mgoka, halele, giza, mwangaza. Alikuwa hauzi vitu hivyo, hata havijui kamwe hizo vitu. Sasa ukitaka kuwa rich mpaka uuze halele, yatoaje giza. Kuna miraa inaitwa halele, kuna ingine inaitwa giza, kuna ingine inaitwa mwangaza, kuna miraa inaitwa Saidi, kuna miraa inaitwa Mariamu, kuna miraa inaitwa kwenda, kuna miraa inaitwa kurudi. Sasa hiyo ni miraa gani? Sasa ndio biashara za leo. Huwezi kuwa rich man in this world mpaka wewe uuze haramu. Huwezi kuwa rich mpaka wewe umuudhi Mungu. Kwa sababu kuna kuuliza, ukienda kumtoa mama yako kafara, tayari umefanya biashara haramu. Ukimtoa mwanao kafara, ukamfanya dede, ukamfanya taira, umefanya biashara haramu, ndio ukapata pesa. Hiyo biashara ni haramu ifanya. Ikiwa umeuza unga wa watu wakitumia usinzia, maanake kuna unga watu wakila usinzia, si unga wa sima. Kuna watu wakila unga usinzia. Kuanzia tarehe 1 kama leo hivi mpaka tarehe 30, mtu kuoga ni kazi, akioga hufa. Na wala akioga basi aweza anguka, maanake mwili, ngozi yake ya mwili na yale mambo anayotumia haziendani. Hasa katika miko ya ile uraibu ambao wautumia, sharti yake ni usioge, uvae vichafu vichafu. Sasa nikuulize, chakula gani ambayo ukila wapata tabu mwilini? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu walivyoacha kuisoma dini yake hawaitaki. Sasa ni akili zao ziko ndani ya mashule na shule ziko ndani ya akili zao, kwenye mawazo yao. Ndo afkaru nasi, fikra za watu wote, wa khayaluhum, na mawazo yao, ghaibun anillahi, ziko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna min ashrati saati, hakika miongoni mwa alama za kiyama. Msikize Mtume Muhammad anatuambia, atuambia sote, atuambia inna min ashrati saati, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa alilmu, ni ilmu kuondoshwa. Hamaanishi ilmu ya akademia, la. Hamaanishi elimu ya secular, la. Hamaanishi elimu ya education, la. No. Anamaanisha ilmu ya iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Hii ndio Mtume anomaanisha. Hiyo ndio elimu ya Mtume amaanishao. Miongoni mwa kuondoka elimu ni kufa wanazuoni. Wanazuoni Mwenyezi Mungu akichukua roho zao, wakifa wote, kutabakia makuchu watupu, midufu watupu, mazuzu watupu. Je, ni nani mwenye kumkanya mwendani wake? Ni nani mwenye kumwambia mwendani wake, hey, wata silo hilo? Ni nani? Mitaa, manyumba, nchi, dunia itakuwa giza. Sahihi. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuombi atukue jua pa alizamishe, taa za stima zote bwa ziende, mtazengeana, wallahi mtazengeana. Si mato huona, mato hayaoni. Mato husaidiwa na mwangaza wa jua. Sola yasaidiwa na jua, mato ni sola pia yasaidiwa na jua pia.
Ikiwa hakuna jua, hakuna taa za stima, na hiyo taa yenyewe pia ya stima, ufahamu ni maji. Sola hii ambayo utatumia ni jua la Mungu. Kuna swala la wauliza, kwa nini watu hujiuliza fulani ameenda mbeza haki? Hapa si mbeza haki. Fulani ameenda mbeza haki, jana tumemzika, ameenda mbeza haki. Hapa si mbeza haki, hapa si mbeza haki bwana, fahamu we, hapa ni mahala pa ufidhuli. Ndio kila hata mtoto mdogo, babu yako ameenda, babu yangu ameenda mbeza haki. Shangazi yako ameenda wapi? Shangazi yangu ameenda mbeza haki. Yamaanisha kuna sehemu ya haki, kuna sehemu ya ukweli, kuna sehemu ya maisha mazuri, kuna sehemu hakuna mambo ya dhikidhiki. Ndio hoko kila fiao waambiwa ameenda mbeza haki, fulani kwa ameenda mbeza haki, fulani kwa fulani ameenda mbeza haki, kwa sababu huku si mbeza haki, huku ni mbeza shetani, huku ni kwa watu wa fidhuli, huku ni kwa watu wasojali, huku ni sehemu ya kuchoka, huku ni sehemu ya kufidhulika. Ndio maana ukasikia fulani ameenda mbeza haki, yani ameenda sehemu he's eating free, anakula free, he's sleeping free, analala free, anastarehe free, anaangalia TV free, hakuna kulipia. Ati kina ngamuzi, kina mbuzi mpaka kulipia shilingi 3,000, 400, 500, 1000 ndio uone. Kule kama kuna TV ni free free free. Kama ni kuiti kula free free. Kama ni starehe za peponi free free. Hakuna mambo ya dhiki. Mambo ho nisikia nimeshashiba na kwenda chooni. Hakuna mambo ya kwenda chooni akhera. Sehemu ya dhiki ni hapa tu. Ndo inna min ashrati saati, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa alilmi, an yurfa alilmu, ni kuondoshwa elimu. Miongoni mwa kuondoshwa elimu ni kuondoshwa wanazuoni wa kihaki, wanazuoni wa kikweli, kukabaki wale matapeli na wale waizi. Wayudhhara aljahlu, na kudhihiri ujinga kila mahala, kila kipembe. Wayafshua azina, na kuwekwa wazi zina. Kufanywa zina ndio chakula, ndio mavazi, ndio fashion, ndio maendeleo, ndio hadhara, ndio digital system. Ukiwa huna mambo haya waambia mshamba, huyo ni mshamba hii. Wewe kuna girlfriend? Eh, sina. Shamba mkuru wewe. Mwandani wako akuuliza, my friend, hauna girlfriend wewe? Sina girlfriend. Girlfriend ndio nini? Yaani hata mpaka unene kizungu. Sina girlfriend mimi. Kwani girlfriend ni nini? Ambia kwanza ni shamba wa akili, shamba wa fahamu, ni shamba wa maisha wewe. Yaani sharti uwe na girlfriend mwanaume wewe. Mwanamke naye awe na boyfriend. Kama hujapata mali nyumbani uwe na taira. Basi mambo ni haya. Uwe ni mwenye kuuza haramu haramu. Wewe umeendelea, alhamdulillah. Ukiwa ni mcha Mungu mwenye kuvaa kofia kanzu, shamba hili, shamba hili, hili ni shamba kweli kweli, haliendelee hili. Wayushraba alkhamru, na kunywewa nini? Pombe. Wayusamunaha bighairi ismiha, pombe lile linaitwa hata si kwa jina lake. Mtu unamwona mtu antia chupa lake maji meupe atembea kinywa, nani? Soda. Hebu leta niangalie. Fai kuangalia soda. Yaani pombe latungiwa jina lingine, mtu atunga jina lingine kwa bado ni soda. Ukimtafiti sana ni club soda. Unaona, akwambia club soda hii.
Lakini ni pombe hiyo. Huwezi yajua haya mpaka uwe safarini. Safari ya karibu tutasafiri uende Nairobi, utajua kwenye magari. Utaona watu, mtu ana Muislamu kabisa amevaa kanzu, hajavaa kofia, leo ni jamaa zetu wavaa kanzu bila kofia. Alafu ampakata mwanadada hivi, mwanadada tumbo wazi, amefunika tu hapa kwenye maembe na machungwa. Watu wameshikana, wako kwenye gari karibu na dereva pale, waangalia kioo cha TV. Basi alhamdulillah, huku watu, huyu ni Muislamu amevaa kanzu na chupa lake la maji meupe. Leo ukitaka kuwa msabasi, mchunguzi anavyokunywa, akinywa funga mato. Funga mato. Ni nini? Hanywi soda we. Anywa nini? Anywa pombe. Hata ile soda yenyewe si nzuri, kwa sababu kwa nini? Mbona mtu akianza kunywa funga mato? Kufunga mato kitu kizuri? Sasa sanamu aloabudiwa alobaki sasa ni ile ambao watoto wetu huenda wakasoma. Mpaka sisi wazazi fikra zimekuwa si za akhera tena, sasa zimbaki za dunia. Sanamu akishaka nyororo, baba na mama nyumbani apiga mahesabu. Haya, atakwenda Garissa mtoto kutembea kwa nyanya yake, si ndio? Mke wangu, si ndio? Yaani yule mwanaume na yule mama apiga mahesabu, mwana wetu atakwenda kumzuru nyanya yake kaburini, si ndio? Akamfufue. Haya, atakwenda sasa. Kwa nini? Sanamu amefungwa, sanamu aliyoabudiwa hayuko tena. La tajidu ridallahi hatta tastakhdimahu, hauwezi pata radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka umtumikie Mungu. Hauwezi pata radhi ya Mwenyezi Mungu. Ati uje hapa, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, nishapata pepo. Pepo hii? Pepo ya nyanya yako hiyo. Subutu. Hiyo pepo ya mjomba wako, hupati pepo hiyo. Ati Allahu Akbar, Allahu Akbar, hukuchoka wewe bwana wewe. Mtume yule yule, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, alikuwa akisali mpaka miguu ikifura, nyayo zikifura. Wewe usali raka nne, nichoka tabani. Unchoka wa urongo, unchoka. Unajua kuchoka. Astaghfirullah. Hata si ya kuchekesha, ni ya kuuliza. Wewe unajua kuchoka wewe? Wajua kuchoka? La tajidu ridallahi, hauwezi pata radhi ya Mwenyezi Mungu hata tastakhdimahu, mpaka umtumikie Mungu, mpaka uketi mahali hivi ziungo hunena, hakika kweli Mungu nimemtumikia. Masahaba alikuwa namna hiyo, ziungo zenyewe hunena kwamba hakika nimemtumikia Mungu. Sasa wewe mwaka mzima shilingi yako waipeleka hoko, shule ikifungwa, piga mahesabu kwa watoto wako wote wapeleke wapi? Matembezi. Madrasa iko wazi? Hiyo madrasa imepitwa na wakati. Madrasa haifai. Madrasa ukisoma ukimaliza hakuna payslip. Ukimaliza kusoma madrasa hakuna kuwa mbunge wala gavana. Sasa kwa taarifa yako nakupa mimi, ikiwa utakuwa fikira zako ni hizo, kazi kubwa mwanao atakwenda Arabuni. Sikuwapizi, lakini nakwambia kazi kubwa utapata ni mwanao akimaliza university au form 4 hapati kazi ya usiku wala ya mchana, hata ya watchman hapati. Mwisho amalizia wapi? Kwenda Arabuni, kwenda Waarabu kumfanya mke. Ehe, kama mwanaume. Maanake hakuna watu majambazi kama Waarabu. Mahala atakwenda kumalizia elimu yake ni kwenda kuwatumikia Waarabu wamdhalilishe. Akifika hapa macho watu angalia mbele, yeye angalia nyuma. Waarabu washamtumia yeye mpaka sehemu zake mbaya mbaya, kwa sababu akija mtu hapa ukimwona shilingi yake, hata akisikia jambo la Mungu hataki kufanya, ile shilingi yake amepata kwa njia haramu. Elewa wewe, mtu ambaye shilingi yake hakupata kwa njia haramu hawezi kukataa kufanya jambo la Mungu. Hawezi kuangalia ukabila, huyu hapana kabila atasaidia msikitini hapa, huyu si kabila yangu asisaidie chochote. Mmoja usafiri baharini, ndani pana magasi, Pana unga za sima, bundles. Kuna huyu mmoja yeye alikuwa bakhili ajabu kupindukia. Huyu mmoja asema mimi nikinunua bandali 10, moja anazipeleka kuwapelekea mayatima wakali. Yaani mali yake asaidia wanyonge, mali yake asaidia wanyonge wasiojiweza kwa ajili ya Mungu apate thawabu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anawafanya ibadullahi malullahi, waja Mwenyezi Mungu mali ya Mwenyezi Mungu. Haya mali ya huyu ambaye ni bakhili mpaka nafsi yake yote yalikuwa katika boti moja, yalighariki yote, yalighariki yote karibu na kusoza pale, mali yakaanguka chini, ile boti ilikuwa overload, ikazama, ikaingia maji. Ajabu, makasi ya huyu vitu vingi vya huyu ambaye alikuwa akitoa kwa ajili ya Mungu, akitoa kile kitu kimetoka lakini kizima, yule yake yote hayakupatikana. Mwenzake akamuuliza, mbona yako mpatapata yote karibu yote mpata, ingine uko pata, lakini mengi umepata. Akamwambia, ana Abdullahi wa mali malullahi. Angalia maneno hayo. Anambia mimi ni mja wa Mungu na mali yangu ni mali ya Mungu, cha Mungu hakipotei. Angalia maneno hayo. Mimi ni mja wa Mungu na mali ni ya Mungu, cha Mungu hakipotei. Angalia mazao ya zamani na mazao ya sasa. Hata wewe ulioyalima hayakufai, wacha kumsaidia mwingine. Hata wewe ulioyalima hayakufai, wacha kusaidia mwingine, my friend. Mali ya zamani hayo ni makulima ya zamani, tena si kitambo. Zama zetu tu jana na juzi, tulikuwa walimu wa chuoni tukiwalimia, tukiwafulia, basi wale wazazi wetu wakilima mahindi shambani, break ya kwanza inasoza msikitini na madrasa. Pojo kapu za mwanzo mwanzo, kapu za mwanzo mwanzo usoza msikitini au madrasa. Pojo za mwanzo mwanzo kabla ya nyumbani kuliwa zaliwa msikitini au madrasa. Iangalie ardhi namna ilivyokuwa yatoa mazao mazuri. Jana juzi wale watoto walivyokuwa adabu zao za shinda umri wao, iangalie maisha yalikuwa namna gani mtaani. Mtu aweza lala nje mwaka nzima haguswi hata na chungu chungu. Chungu pia kumlinda sana askari wangu. Chungu amekaa pale kata muda yule mtu mwenye kulala. Zamani lakini zama zetu sisi ambao ni jana na juzi, si kitambo. Angalia sasa we. Watu walivyokuwa adhabu hawana tena. Mtu yeye mwenyewe wacha kumkosea mwingine adabu. Mtu yeye mwenyewe alikosea adabu, yeye mwenyewe alikosea adabu. Kazi hiyo. Atembea kusema mimi sina adabu, mimi sina adabu. Wako tele mtu akupa sina adabu. Hapa pa msikitini hivi sasa tupiga sachi. Kuna mtu amekuja pengine hata kuoga janaba hajui. Je, hapa amejusi yeye ama ametusiwa? Yeye mwenyewe anjisuta, anjitusi. Kwa sababu yeye ukimuuliza baba yako aitwa nani? Saidi. Mama yako Mariamu. Babu Abdurrahman. Babu wa babu Sefu. Sasa angalia majina yote tangu babu, baba, babu, babu, babu mpaka watano wa sita, wote majina mazuri mazuri. Iweje wewe kuoga janaba hujui imeanza vipi? Unaona maneno haya? Kwanza wewe umeanza kujitukana kabla ya kutukana. Ndio maana yangu mkianza huko mwanzo nanena Mkristo wa saa hizi yuko ambaye ameisoma dini, aweza kukusomea aya akakufasiria akakuhadana hiyo aya yako ya msahafu ambao ndio dini yako na saba yako yote ya Uislamu, majina yote mazuri mazuri ya Kiislamu, yeye majina yake yote ya uharamia Peter, Omondi, Kamau, Shiro, Shiko, majina yake yote ya vituko vituko, lakini akakusomea aya msahafuni akakufasiria ndivyo sivyo, ukaamini, akakurtadisha hii aya yako sema namna hii namna hii, basi wale nini huko, unaona ni ukora huu. Lakini aya isome namna hiyo, aya isome kiufasaha, akufasirie uzuri, akwambie teremka wapi.
Kisha akwambie sasa, ona msafu wako utaka kudanganya. Wewe kufanya nini? Unafanya nini wewe? Allah akbar, ona mwakina hivi hata mafanya tizi hizo. Amekuhadaa na hiyo aya yako. Hukusoma lazima kuhadae. Hukusoma lazima kuhadae wewe. Ndo kisanamu kilobakia ambacho kinaabudiwa ni hiyo skuli, ndo mada yetu. Ni hiyo skuli. Mwenyezi Mungu asema kule imalu. Sema Mtume Muhammad, imalu, fanyeni kazi. Mzegeni Mungu. Mtafuteni Mungu. Mshikeni Mungu. Mfanyeni kazi Mungu. Fasara Allahu amalakum wa rasuluhu. Ataiona Mwenyezi Mungu kazi yenu na mtume wake pia ataiona kazi yenu. Ni kazi ipi? Ni kazi hii. Sio kazi ya mtoto kwenda akademia kuanzia chekechea miaka yote saizi, hata kule mbele kuna miaka 6, form 6, form 7, form 8, form 9, form 10, form 11, form 12, form 19, form 20. Sasa sijui wapi. Alafu CCB, BBC, CBI, yani huelewi ni nini. Hata huyo aisomesha CBI, CBC haijui pia. Kitu kikubwa huko skuli kupika mahamri na chapati na mayai na kuwa grade na kula huko walimu na wanafunzi na majiko mengi mengi na makaa na mafuta uto na kila kitu kila kitu, kufundira tu huko skuli. Mtoto akija amekuwa maruerue lakini mwanangu soma nini? Nisoma kupika, nisoma kupika. Unasoma kupika, tusoma kupika. Watu China, nenda China bana we. Mtu kutengezea kompyuta ndo CBC. Mtu kutengezea ndege ndo CBC. Mwalimu uzipate na CBC. Mpaka nizipate mimi ndio kusomesha wewe. Wewe hujui. Hao mwana mtoto mpa nini? Anakuwa sasa tumehadaika. CBC kusoma ni 10,000 10. Mzazi anabia kope, akanyang'anye, apige urongo, apeane huko CBC, mtoto asome. Mtoto akija nyumbani kuuliza anasoma nini? Anasema kupika pika. Nini chapati? Hajui chapati. Hajui kupika chapati. Na huko nyumbani antupa ungangano, mafuta, jiko, karai, kila kitu anaenda skuli. Akija hajui kupika chapati. Amesoma CBC kweli? Mbona ni urongo huo? CBC watu hutengeza redio, hutengeza motorbike, watu hutengeza kumbula, mabomu, kumbula, bunduki, pistol, computer and etc. Hutengeza vitu vya maana shekhe. CBC marondo marondo namna hii. CBC marondo marondo. Kisha bado si tuvia tu, tumvia tumvia. Wallahi nakupa challenge. Mwalimu amfungua sukuli ana mwaka mmoja ana gari ya milioni 3. Alipata vipi? Mwalimu amfungua sukuli yake, kibanda cha skuli, kibanda cha tomato cha skuli kina mabati ama zawani ya only, ana gari ya milioni 3. Alipata wapi? Alipata pesa na mzazi. Wewe na mimi tumpe hiyo pesa akanunua gari. Wewe ulisikia kanisa ujengwa na mfadhili? Thubutu. Kanisa hujengwa na wale wenye kufuru ndani ya kanisa. Ulize mtu yoyote, hawaamini, katembee. Mwanzo huanza miti miti ya mikoko, namba 2 huja mabati, namba 3 huanza kuchanga mchango wa mabloki, simiti, kangareti, haya chuma. Mara baada ya miezi 6 7, kanisa imesimama vizuri, inapaka maji freshi, ina kompyuta, ina TV, ina kila kitu ndani kanisa. Hando msikitini, salala, msikiti huja. Ndo msikitini, msikiti huja. Sasa kuuliza waumini baina ya sisi na wale kina na ni wale ndio waumini wenye kumpenda Mungu. Mbona msikiti huja? Mfadhili wa bure. Mfadhili wapi? Shilingi yako na shilingi yangu ndio mfadhili. Wewe uko tayari kuweka bili ya mgoka ukantajisha Meru huko? Shilingi ya kuleta msikitini ununue sawa pale huwezi. Feni nilioza huwezi kuliweka feni. Nasema kuna mfadhili msikitini. Nenda kaulize watu kanisani, je, kuna mfadhili kwenye kujenga kanisa? Uliza. Ukimpata jona mimi. Hakuna.
Wana umoja hapo. Hivyo ndivyo walivyoisha maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thani ithnaini idh huma fil ghar idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala sakinatahu. Angalia Mwenyezi Mungu, Mtume alipomwambia Abubakari inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu ako nasi. Mungu alifanya nini? Fa anzala Allahu sakinatahu, akawateremshia sakina, utulivu pale, wapate roho baridi kama kunywa juisi baridi. Wewe umtaki Mungu alipo Mungu akutake? Urongo. Ndio la tajidu ridallahi hatta tastakhdimahu, hauwezi kupata radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka umtumikie Mungu. Ziungo zichoke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio upate radhi ya Mungu. Mimi nenda peponi sababu ni swali sana, huendi peponi. Mimi nenda peponi kwa sababu nimeenda sana msikitini, kalala msikitini, kakata itikafu msikitini mwaka nzima. Huendi peponi na itikafu yako, huendi. Mimi ni mvaa kanzu mwaka mzima, hakuna siku nikosa kuvaa kanzu. Huendi peponi na kuvaa kanzu lako, huendi peponi. Pepo hivyo hakuna. Pepo hiyo ni pepo ile ya kuvuma hii, ndio pepo hiyo. Lakini pepo ile ya Mungu upate. Mwenyezi Mungu baraka ameziondosha. Mwenyezi Mungu vizazi pia ameviondosha. Mwenyezi Mungu kila kitu kizuri amekiondosha. Kwa nini? Fikra zetu zote tumezikunja kunja tukazika kwenye dunia. Kile kisanamu ambacho tunakiabudu ni hiyo sukuli ikifungwa, watoto wote wapelekwe kwa anti, shangazi, mjomba aliyekufa zamani miaka 40 iliyopita, ndio aenda kufufuliwa, ankuliwe. Anakuambia nani? Kisha kesho wewe ukifa, wapiga simu mwalimu aje kuzike, mwalimu atagoma. Ndio mwingine ameweza sema tumeenda choni sisi, namaliza maneno, tumeenda choni sisi nyumbani ni Waislamu wawili tu, mwandani wangu akafa. Kufika choni kule kuzika, walimu wa madrasa sema hatuwezi kuosha maiti yetu mpaka 10,000. Sasa ni haki kweli hiyo? Anauliza mimi. Sasa nikuulize, kilio kicheko wakipeleka matangani, kicheko wakipeleka matangani kinaingiliana kweli? Trafiki umuone kijipwa kuja kumuona light ni yule yule. Mifano hiyo. Trafiki ukimwona kijipwa ukija ukimwona light ni yule yule. Gora moja, tabia moja, mambo mamoja yale yale. Nikamwambia hao walimu wa choni wanakuambia pesa ngapi kuosha maiti wako? Ambia 10,000. Nikamwambia wanakuambia kidogo. Ilikuwa ananiambia ngapi? 50,000. Ndio msema kasema huko nyuma. Ukimwona traffic kijipwa, ukija ukimkuta pale Bamburi Cement, the corner there, ni yule yule mmoja. Ni namba tu tofauti. Yule namba 124, huyu namba 132. Yaani ni watu namba hapa tofauti. Tabia zile zile, maneno ni yale yale. Yule kwa 1000 hapa atachukua 3000. Gari na nini? Hii gari sijui mguu wake una matege, mguu wake una makamasi, nipe shilingi 10,000. Umeona? Huku amechukua shilingi 2,000, huyu hapa akachukua 5,000. Yule amechukua kidogo, huyu akachukua nyingi. Trafiki ukimkuta kijipwa, ndio yule utamkuta wapi? Huko town, Mombasa, Pakistani. Si mwingine. Akanambia basi ustadhi, kumbe achukua kidogo wale na achukua kidogo. Ulikuwa chukua ngapi? 50. Ishafika hizo zama. Ikiwa mtakataa kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, ukija kushonwa sanda hapa, ikiwa wanafunzi wataishona, mtaambia wanafunzi hii sanda kushonwa ni shilingi 70,000. Ikiwa watoto ni watoto 70, kila mmoja apewe pesa yake kamili, yani kila mmoja apate pesa. Yule alioshika sana kasonde apate pesa. Na utazitoa. Ukitaka kutoa ukamsikia maiti wako kishagalabagala kama umbwa. Ama kila mtu azike maiti wake. Ukija ikikataa, kuna kukataa mara mbili. Kuna kukataa niko, kuna kukataa nimekukimbia. Umeona? Mara mbili. Kuna kukataa nimekataa, sitaki kwenda. Siji kuzika maiti wako. Basi. Sina mjadala hapa. Au kuna nimekukataa siri siri. Ustadhi, mamangu ankufa. Ustadhi, babangu ankufa. Njoo muoshe. Nikamwambia sawa naja. Ile sawa naja Ukinipa mgongo kishogo, na mimi nashikandia huyo kwa kuna wangu, na mimi tuka nenda. Haya, ameoshwa babako ameoshwa. Kisha kama namba yangu unao nitakubloki. Najua kubloki, jue nitakubloki ta. Kisha kubloki basi. Alhamdulillah. Sasa utazegea mpaka uchoke. Bwana mmoja alisoliwa maiti wake saa 3 za usiku. Kuanzia asubuhi azengea mwalimu kumswalia maiti wake, amemtoa tauba akaleta hapa. Nilimkimbia kwa sababu dharau. Nikajipa safari ghafla, nilikuwa sina safari. Chungeni jamani. Ikiwa dini ya Mungu huitaki, hakuna mwenye kukutaka. Ikiwa dini ya Mungu huitaki, hakuna mwenye kukutaka. Ndio kweli huo. Mtoto wako sanamu ashafungwa, ametoa nyororo sanamu. Sanamu hiyo skuli. Sanamu ashafungwa. Kesho mtoto wako mpeleke huko Garissa, mpeleke huko Malindi, mpeleke huko Nairobi, akatembea angalie mashangazi na wajomba. Kisha likupata na kukupata mwana kukupata kama utasaidika. Inshallah kama utasaidika bidii usaidiki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.